Alafu fikiria jinsi ambavyo watu wamekamatwa na dunia, watu wamekamatwa. Hata sasa hivi tunahubiri hapa, kuna mtu akili nusu iko hapa, akili nusu iko shambani, iko kwenye pesa, iko kwenye biashara. Ni kwa sababu hujajua thamani ya kukaa ndani ya Yesu, hujajua ubora ulio katika Yesu, na ndio sababu maisha yetu yamekuwa duni duni, tuna vitu robo robo. Ni kwa sababu hatujajua vizuri uzuri na ukuu wa damu ya Yesu ambaye ni utajiri mkubwa. Inaweza ikatupa pesa nzuri zaidi ya hiyo tuliyo nayo, inaweza ikatupa utajiri mzuri kuliko tunaofahamu, inaweza ikatupa maisha bora kuliko chochote. Au usione bora kitu kingine chochote zaidi ya damu ya Yesu, zaidi ya jina la Yesu, zaidi ya kukaa ndani ya Kristo. Asifiwe Bwana, haleluya. Huyu alikuwa jambazi tu, muuaji. Huyu alikuwa muuaji, alikuwa muuaji. Haleluya, haleluya. Akafika mahali anasema, ha, nimetambua, nimeelewa, nimeona, nimefahamu, nimejua. Sasa hakuna kilicho bora, hakuna thamani iliyo kuu kama kukaa ndani ya Kristo, kama kukaa kumtumikia Bwana Yesu. Akasema sasa vingine vyote naweka kando, na mimi leo nakusihi katika jina la Yesu, vingine vyote weka pembeni, ona kwamba mbele yako kilichoko.